Yaani sikiliza, bibi harusi alikuwa amekaa hapo, usifikiri kwamba alikuwa analia kwa sababu gani. Bibi harusi alikuwa analia kwa sababu anaona tunamchelewesha, muda wa kuondoka kwenda kwenye harusi ulikaribia. Bibi harusi mtarajiwa jioni ya leo, ama hakika umependeza. Wadada mnaotoka out, jifunzeni uvaaji kutoka kwa bibi harusi mtarajiwa. Sio unakutana na mdada amevaa kimini kiko humu, alafu ametoka out. Heshima ya wapi? Mwangalie bibi harusi. Alo. Kwa kweli umependeza. Lakini nisikunyime haki yako ya msingi kabla hatujapoteza muda sana. Nataka tumfahamu bwana harusi mtarajiwa. Kwa naomba nikupe nafasi uweze kwenda kwa bwana harusi mtarajiwa popote alipo ukamtafute. Tafadhali studio utakuwa unamsindikiza taratibu akamtafute yule ambaye alimuona, maana kuna kuona.